Wa Mungu, karibuni kwa ibada hizi za meza ya Bwana, siku ya tatu ya meza ya Bwana. Kila mtu asimame kwa miguu yake tukaweze kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Baba twakuabudu, Yesu twakuabudu, chini ya miguu yako Bwana twakuabudu, Bwana twakuabudu, twakuabudu chini ya miguu yako Baba yangu, Yesu twakuabudu, twakuabudu chini ya miguu yako Baba, twakuabudu. Usiyoyaweza Bwana, hayaweza yale nisiyoweza Bwana, hayaweza yale nisiyoyaweza Bwana, hayaweza yale nisiyoweza Bwana, hayaweza
Yale yaweza yale nisiyoweza Bwana yaweza.
nisiyoyaweza Bwana, hayaweza yale nisiyoyaweza Bwana, hayaweza yale nisiyoyaweza Bwana, hayaweza yale usiyoweza mwachie Yesu, hayaweza yale nisiyoyaweza Bwana, hayaweza yale nisiyoyaweza Bwana, hayaweza yale nisiyoyaweza Bwana, hayaweza yale nisiyoyaweza Bwana, anaweza yale nisiyoyaweza Bwana, hayaweza.
Yale nisiyoweza Bwana Na ukienda hapo mbele ushike kamera Lazima ni hiyo. That side. That side. What's the purpose of her singing? Si yangu ikikuja itarudi. Ikikuja itarudi. Isipokuja itakuja. Can't
Yesu twakuabudu, twakuabudu chini ya miguu yako Bwana, twakuabudu, twakuabudu, twakuabudu chini ya miguu yako Bwana, twakuabudu Bwana, twakuheshimu, twakuheshimu chini ya miguu yako Bwana, twakuheshimu, twakuheshimu, twakuheshimu chini ya miguu yako Bwana, twakuheshimu.
Kama hiyo si hiyo clip ina gani? Hiyo clip ina gani? Iko sawa. Mahali alikuwa anatengeneza Na alijenga.
Ee Yesu, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea, twakuabudu, twakuabudu chini ya miguu yako Baba, twakuabudu, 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 twanyenyekea, twanyenyekea chini ya miguu yako Baba, twanyenyekea.
Pause.
Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu tena. Acha tumkaribishe mtumishi wa Mungu tukaweze kuendelea na ibada.
Asanteni sana watu wa Mungu. Ninashukuru Mungu tu sana kwa ajili ya masaa haya na.
Majira haya ni yake. Nashukuru kwa ajili hata kwa yale ambao wanaogopa hiyo kitu inaitwa kurekodiwa hapo, wanazidi kukubali tu. Amen. Uogope, utasimama hapa na utahubiria watu tu siku moja. Amen.
Amen.
Licho ndani yangu nilisema ya kwamba kitakuingia tu, bora unatumika na mimi moja kwa moja kitakuingia. Amen.
Amen.
Jamani, sifa na heshima zimrudie Yesu Kristo kwa ajili ya masaa haya na majira haya. Karibuni sana katika ibada hizi. Asante sana Masi, na usiwe unaogopa jamani. Amen. Usiogope. Amen. Injili ya Yesu Kristo ndiye atakupatia macho makali ya kuangalia tu hivi moja kwa moja watu macho. Amen. Hakuna uoga kwa ajili ya Yesu Kristo. Yeye ndiye ambaye anatupatia hiyo kitu inaitwa confidence yake. Amen.
Amen.
Napofanya kazi ya Yesu Kristo, huwa wewe ni chombo tu moja kwa moja wakati ambapo unasimama na kutumika. Nikasema kwamba jamani, mimi nisingeweza sio tu kuhubiri, nisingeweza hata kusimama mbele ya umati wa watu. Leo hii naweza nikasimama kwa mamilioni ya watu na nikahubiri Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Zingine ni za Yesu Kristo, yeye ambaye ametuteua, yeye ambaye anatuwezesha tu. Amen.
Amen.
Unaweza sifiwe sana. Karibuni sana katika ibada hizi. Day 3 Holy Communion Service kwenye madhabahu haya siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika ule na matatizo yako kwa Bwana Yesu Kristo ukitumia mwili wake na damu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amueni leo mtakayemfuata, amueni leo mtakayemfuata. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu
Amueni leo mtakayetumikia,
mtakayemtumikia. Amueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amueni leo ndani ya mioyo yenu.
Yesu.
Amueni leo ndani ya mioyo yenu. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia, amueni
Ninyi amueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Yesu.
Amueni leo mtakayeinamia. Amueni leo mtakayeinamia. Mimi na nyumba yangu nitamuinamia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamuinamia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia,
Haleluya, haleluya. Amueni leo mtakayetumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Yesu.
Amueni leo ndani ya mioyo yenu. Amueni leo ndani ya mioyo yenu. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Mimi na nyumba nitamtumikia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia, amueni leo mtakayetumikia.
Fanya uamuzi ndani ya moyo wako moja kwa moja. Nani ambaye utamuinamia mwanadamu? Nani ambaye utamwabudu chini ya jua?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Nani ambaye utamuinamia chini ya jua na kumwabudu? Nani ambaye utainama mbele zake na kumsujudu?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Utamsifu nani? Utamwabudu nani hapa chini ya jua? Mtu wa Mungu, fanya uamuzi ndani ya moyo wako.
Amueni leo mtakayetumikia, amueni leo mtakayetumikia.
Uamuzi ni wako, uamuzi ni wako. Nani ambaye utamtumikia chini ya jua? Fanya uamuzi hata leo hii tu masaa haya.
Mimi na
Sujudia Bwana Yesu.
Amueni leo mtakayetumikia, amueni leo mtakayetumikia.
Jamani, afanya uamuzi ndani ya moyo wake tu. Fanya uamuzi, uamuzi, uamuzi moja, uamuzi wa kumpata Yesu Kristo.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Angalau kwa leo tu.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Tamani sana masaa, jamani, watu wa Mungu, tuweze kumwambia Yesu Kristo tenzi ya rohoni. Amen.
Amen.
Tenzi ya rohoni. Hizo nyimbo Yesu Kristo ndiye hunipa na yeye ndiye uniambia ni gani imbwe wapi masaa gani. Amen.
Amen.
Sababu injili ni ya Yesu Kristo, madhabahu haya ni yake. Haleluya.
Amen.
Yangu ni kutii sauti yake, yangu ni kupata sauti ya Kristo Yesu kwenye madhabahu yake haya. Nionapo amani kama shwari. Amen.
Amen.
Tenzi ya rohoni. Ipo anasema kwamba ambayo umefanya uamuzi wa kumpata Yesu Kristo, ujue ya kwamba ndipo mapigo na mitego huwa mingi zaidi na mapito. Amen.
Amen.
Lakini Yesu Kristo ambaye unatumika, ambaye wewe unatumika kwenye madhabahu yake, ambaye amefanya uamuzi ndani ya moyo wako kupata Yesu Kristo, utubeba chini ya mabawa yake tu na utuinua juu milimani. Amen.
Amen.
Juu ya milima yote. Milima ni mapito, milima ni magonjwa, milima ni matatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kumbe Yesu Kristo tenzi ya rohoni. Na hata ukiwindwa na mapito hata yakija, sikudanganya, Yesu tubeba kama tai. Haleluya.
Amen.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote amenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, amani, amani rohoni, nina amani rohoni mwangu, furaha, furaha rohoni, ninafurahi rohoni mwangu, neema, neema rohoni, nina neema rohoni
Mwangu.
ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni Tenzi za roho ziko na nguvu tele. Amen.
Amen.
Hiyo kitabu mtu asije akaona anaimba tu, kuna maana yake, na kila wimbo, sababu ni nyimbo za Mungu, ziko na kazi yake. Amen.
Amen.
Fungua nami katika hicho hicho kitabu cha Tenzi za Rohoni, tumwimbie Yesu Kristo tenzi nambari 82, tenzi namba 82. Amen.
Amen.
Tenzi namba 82. Sioni haya. Amen.
Amen.
Sioni haya. Sioni haya. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nitautua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wangu tena Mungu, ndilo jina, hataacha roho yangu wala kunikana. Msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Hata kiri langu jina mbele za Babaye, anipe pahali pake mbinguni nikae. Atakiri langu jina mbele za Babaye, anipe pahali tena mbinguni nikae.
Haleluya.
Msalaba ndio asili ya mema, nitautua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wimbo huu. Jamani, yuko hai. Amen.
Amen.
Tua mizigo yako kwenye msalaba. Amen.
Amen.
Tua mizigo yako ya magonjwa kwenye msalaba. Matatizo yako yatue msalabani kwa Yesu Kristo akuondolee yote. Yuko na msalaba ni kwa ajili ya mema. Amen.
Amen.
Msalaba ndio siri ya mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiuimba kweli, ukiusikiza, utakuponya hivi.
Amen.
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 Uko hai, utakuponya, utakufungua vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni tenzi za Yesu Kristo za rohoni. Amen.
Amen.
Jamani, ni nzuri, nazipenda. Amen.
Amen.
Sikuwa hata najua Yesu ndiye alinifundisha haya yote. Amen.
Amen.
Kiusikiza tena na tena utapona hivyo. Haleluya.
Amen.
Uko hai. Na ukijua mizigo yako kwenye msalaba wa Yesu Kristo, jamani, yote Yesu Kristo anamalizana nayo kwenye msalaba. Haleluya. Utaishi, utafunguliwa, utapona, utafanikiwa, watu wanao watapona, sababu asili ya wema ni msalaba. Amen. Na Yesu anatuambia hapo chini ya kwamba atakiri jina langu kwa babaye. Amen. Alafu atanipatia pahali tena mbinguni, pahali tena mbinguni nikae. Yesu tayari ikiwa Yesu amekujua na ameutua msalaba, umeatua yote kwenye msalaba, jamani sikia, atakiri jina lako kwa babaye ya kwamba anakujua. Amen. Atakupa mahali mbinguni ukae. Nzuri sana. Amen. Tenzi za Yesu Kristo. Nashukuru sana. Leo hii sitamani kuendelea kuimba sababu ya masaa. Hivyo Masi alikuwa ameimba, si umeimba? Si watu wamesikia, si mmesikia hiyo? Si Masi ameimba. Ameimba. Hiyo imetosha. Amen.
Amen.
Ni wewe Yesu Kristo, moja kwa moja natamani masaa tuweze kumimina mioyo mbele za Yesu Kristo, tuweze kusongea mbele za Yesu Kristo, tuweze kumwabudu, tuweze hata masaa tupate nene na Yesu Kristo, tunasongea mbele zake masaa kwa ajili ya maabudu, tunasongea kwa ajili ya maombi, tunasongea kwa ajili ya Yesu Kristo amejawa na uzuri na wema. Haleluya. Amejawa na ukuu, amejawa na uzuri. Yeye ndiye mwenye nguvu tele, yeye ndiye mwenye mamlaka yote, na yeye ndiye mwenye uwezo mwingi. Haleluya.
Amen.
Ikiwa neema yake inatutosha, neema ya Mungu yatutosha tu. Ni kwa ajili ya neema. Haleluya. Neema, neema ya Yesu Kristo peke yake. Amen.
Amen.
Madhabahuni pake ni kwa ajili ya neema tu. Mtu wa Mungu anasema kwamba ukipata Yesu Kristo mahali yako, usije ukachukua muda, jua unachotaka, nenda pale, mwambie Yesu, Yesu, uko hapa, nipe. Amen. Unachokitaka wakijua wewe, unachokitaka wakijua wewe katika YouTube vile vile. Amen. Kipata mahali Yesu Kristo yupo, jamani, mwambie moja kwa moja ile ambacho unatamani akufanyie na atakufanyia papo hapo, sababu Yesu anajua mioyo ya kila mmoja mmoja na vilio vya kila mmoja anavijua vyema. Haleluya. Mapito ya kila mmoja mmoja Yesu anajua, na Yesu Kristo atupanguze hayo machozi, atuvishe heshima yake, tuweze kuheshimika. Mwanadamu hapa chini ya jua uheshimike, usiyekosa heshima upate heshima na uweze kufurahia uzuri wa Yesu Kristo na uone uzuri wake. Amen. Ni damu ya Yesu Kristo ya uhai, ni damu yenye imejawa na wema. Amen.
Amen.
Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya urejesho, damu ya urejesho, damu ya urejesho, safisha kabisa.
Magonjwa, inasafisha mauti, inasafisha kukataliwa, inasafisha laana zote. Bwana Yesu nasema na asante kwa jioni, Mungu mkuu sana. Na hata masaa Bwana Yesu nasogea mbele zako kwa ajili ya mchana nguvu zake za kipekee Bwana Yesu kwenye madhabahu yako, nguvu zako Bwana Yesu mtawala wa ulimwengu, nguvu zako kwa ajili ya damu yako Bwana Yesu mfalme amani, damu iliyomwagika Bwana Yesu kwenye Kalvari. Baba yangu ni kwa ajili ya ukombozi wa dhambi za ulimwengu Bwana Yesu, damu ya uhai, damu ya mamlaka, damu ya utawala. Baba yangu, masaa yako na majira haya yako, masaa ya mfalme amani, tunaponyenyekea mbele zako Baba yangu, wengine Bwana Yesu mfalme amani tunyenyekea ni kwa ajili ya matatizo ya familia zetu. Bwana Yesu, sikiza kilio cha watu wako masaa na majira haya, usiye na mbali Bwana Yesu, usiyefichika chochote, sikia Baba kilio cha watu wako na mapito ya kila mmoja mmoja unayejua ndiwe Bwana Yesu, masaa ni yako Bwana Yesu.
Wako
Bwana Yesu, watu wako wanapokulilia Baba Yesu wako kwenye madhabahu yako, madhabahu haya Bwana Yesu mfalme amani, ulipowaleta Baba Bwana Yesu wafungue Bwana Yesu ondolee mapito yote, matatizo yote Bwana Yesu kayatupilie mbali na yako Bwana Yesu mfalme amani Avishe Bwana Yesu, wavishe yako Bwana Yesu mfalme amani yako atupilie mbali Bwana Yesu.
katika jina la Yesu ninakulilia Yesu wako Yesu wangu, msalaba wako Yesu wangu uliosha Yesu wangu ukiwaondoa yote yasiyo Yesu wangu kuwa ya kwako kila roho Yesu wangu na isiyo ya kwako ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, na kila roho isiyokuwa ndani yetu itakuwa wa kwako ndani yako na kila roho asiyokuwa Yesu wangu wa kwako ndani yetu, na kila roho Yesu wangu isiyokuwa wa kwako ndani yetu.
Yesu wangu na ukavishe yako mema makuu yako akayaone machoni pao. Nguvu zako Bwana Yesu za ajabu. Yesu usiyefichika, usiye na umbali, usiye Bwana Yesu mfalme amani, uonaye yote Baba ni wewe, mtawala wa ulimwengu Yesu Kristo ni wewe, na hata Bwana Yesu mfalme amani unayejua maisha ya mwanadamu Bwana Yesu ndiwe tangia mwanzo Bwana Yesu Rabi ule Bwana Yesu mfalme amani uniambia kwamba ulimuumba mwanadamu Bwana Yesu ni kwa mfano wako, ni kusudio lako mwanadamu Bwana Yesu ishi maisha ya maana, ni kusudio lako Bwana Yesu mwanadamu asiishi kwa mateso, asiishi kwa mapigo, asiishi na magonjwa, asiishi na ulemavu wote wa kila aina, asiishi na laana zote Baba.
Baba yangu Yesu wangu ukayeyushe kila roho masaa katika jina la Yesu tukawasamehe na kila mmoja tusema kuwa Baba na kuwa wa kwako Yesu wangu, tukatetea wa kwako katika jina la Yesu Kristo. Tutetee haki Yesu wangu, asante kwa ajili Yesu wangu, asante kwa utukufu Yesu, kwa ajili ya kila Yesu wangu,
Vinywa vilivyonena laana kwa watu wako Yesu wangu vibakie Bwana Yesu vimenyamaa masaa na majira kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, tunakuabudu kwa ajili ya oh Baba tenda Yesu wangu tunakuita tendani Yesu wangu, ukiabudu madhabahu yako Yesu, tunakuabudu watumishi wako Yesu wangu Baba.
Aliyenena laana kwako mtu wa Mungu, hizo laana zote Bwana Yesu nazitupilia mbali kwa jina la Yesu Kristo mfalme amani. Yesu wangu, Yesu wangu wa ajabu Bwana Yesu mfalme amani, uko unatenda makuu, ishara na miujiza kwa ajili ya watu wako.
Maana Baba yangu ukidhihirisha miujiza katika jina la Yesu Kristo.
Hata sasa hivi Bwana Yesu Rabi, ukiokota vyuma Bwana Yesu ndiye mtakatifu, ni kwa ajili Bwana Yesu wa watu wako Rabi, ukiondoa ulemavu wote wa kila Bwana Yesu, ukiondoa ulemavu wa mifupa Baba, ulemavu hata wa kiroho Bwana Yesu, waondolee wote Bwana Yesu Rabi, na wasonge kiroho Baba.
Tukuabudu kwa ajili ya damu Yesu wangu, kwa mamlaka ya madhabahu haya Yesu, ukiyeyusha kila roho Yesu wangu, kila roho Baba yangu ndani yetu ukiwaondolea kama kanisa Yesu wangu, asiyekuwa kwako Yesu, ayeyushe Yesu wangu Baba, roho Yesu wangu za uzinzi, roho za usherati Yesu wangu, roho za uriba
Bwana Yesu, ukiunganisha mifupa, ukiokota vyuma Bwana Yesu, ukiokota katheta zote Baba, ukiokota Bwana Yesu ndiye mtakatifu, mishipi yote ya migongo Bwana Yesu, madawa yote ya mauti ukiokota Baba, ukifunga Bwana Yesu mfalme makaburi Bwana Yesu mfalme amani, ukiachilia wema watu wako waishiwa Bwana Yesu wabarikiwe wao, waishiwa Bwana Yesu wakushuhudia wao Baba, yeyote yule Bwana Yesu mfalme amani aliyefika kwenye madhabahu haya Bwana Yesu uliye maajabu Baba Yesu wangu, fikia watu wako Rabi, fikia Yesu wangu Kristo kila moja moja.
Baba, ondoa yote Yesu wangu. Baba yangu umetuongoza ulimwengu wote Yesu wangu, ongoza Yesu wangu, ukiunganisha masaa katika jina la Yesu Kristo, ukiondoa ulemavu kwa watu wako, ukiwaondolea maroho za kansa Yesu wangu, ukiwaondolea maroho za ulemavu, ukiwaondolea roho za mauti, ukiwaondolea maroho za kisukari, ukiwaondolea maroho ya uzinzi Yesu wangu, kwa mamlaka ya madhabahu haya, ukiwaondolea Yesu wangu kila mmoja Yesu wangu, roho asiyekuwa kwako katika jina la Yesu,
Yesu unayejua kilio chao Bwana Yesu ni wewe, usiyefichika ujue matatizo ya kila moja moja ndiyo Baba Yesu wangu mfalme amani, sikiza Baba, sikiliza Bwana Yesu mfalme amani, mapito ya kila mmoja unayajua Bwana Yesu uliye mtakatifu hata sana. Bwana Yesu nasema ni asante Baba, ni kwa ajili umetega sikio lako Bwana Yesu, ni kwa ajili ya wanao Bwana Yesu kwenye madhabahu yako Bwana Yesu, kawasikie Yesu wangu.
katika jina la Yesu Kristo. Yesu wangu, tendeni Yesu wangu, tukuabudu kwa ajili ya Bwana Baba, tunasema ni asante kwa yote, umewaondoa yote Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Wengine wanakulia ni kwa ajili ya familia zao, wanakuita ni kwa ajili ya ndoa zao, wanakuita ni kwa ajili ya wana wao, wanakuita ni kwa ajili ya kazi zao, wanakuita kwa ajili ya magonjwa Bwana Yesu ambayo wamewafanya Bwana Yesu watumwa, wanakuita kwa ajili ya ulevi nyumbani ambao wamefanyika watumwa, wanakuita Bwana Yesu Rabi ni kwa ajili ya roho ya uzinzi, ulemavu wa uzinzi Bwana Yesu.
Tuondolee Yesu wangu kila roho Yesu wangu wa uziwi Yesu wangu, uziwi wa kiroho Yesu, ukituondolea upofu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo, ukituondolea kiziwi Yesu wangu, ukiondolea watu wako Yesu matatizo za akili Yesu wangu, ukiwaondolea matatizo za macho, ukiwaondolea matatizo ya mifupa, ukiwaondolea Yesu wangu mifupa Yesu wangu, ikaunganishwe tena Yesu wangu, ukiwaondolea maroho ya uziwi usherati, roho Yesu wangu wa vilema katika jina la Yesu Kristo, ukiwaondolea kiroho mauti Yesu wangu za aina yote Baba yangu, uundaji wa Yesu wangu kwake katika jina la Yesu Kristo, nikileta Yesu ondoa dhambi, ukiwaondolea wana wako Yesu, ukiwaondolea bangi, madawa za kulevya Yesu wangu, Baba yangu ondolee yote umasikini Baba na wana talaka Yesu wangu, ukiwaondolea watu wako kwa ajili Yesu wangu Baba, kwa mamlaka ya madhabahu haya umewaondoa yote Yesu wangu, Baba yangu umewaondolea majini za aina yote, wachawi wa aina yote kwa mamlaka ya madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo, ukiwaondolea umasikini Yesu wangu, ukiwatoa kanisi, ukitoa ulinzi wote katika jina la Yesu Kristo, umewaondoa yote Baba yangu.
Bwana Yesu utumwa ulemavu Bwana Yesu, utumwa uzinzi, utumwa Bwana Yesu ulevi, utumwa Bwana Yesu mfalme amani, akukataliwa Bwana Yesu. Hiyo roho yote mfalme mapombe machoni pako na konga watu wako Baba yangu. Ni kwa ajili ya Bwana Yesu umejawa na uzuri. Wema wote ni wako na utakatifu wote ni wako. Bwana Yesu nasema ni asante Baba yangu. Fikia watu wako Bwana Yesu, ukisikia vilio vyao, ukiwajibu Bwana Yesu hata zaidi na zaidi Rabi. Ukiwa Bwana Yesu unatenda ishara zaidi na Yesu wangu, ukionyesha maajabu yako machoni pao wakuone, machoni pao Bwana Yesu yaone makuu yako. Yesu wangu ukiwafungua macho zaidi, Yesu wangu wakuone mfalme amani, macho ya kiroho yafungue Kristo. Na hata sasa Bwana Yesu apokee nguvu za maombi. Bwana Yesu ambao wanakuita Baba, wanaokutafuta katika roho na kweli. Yesu wangu unawajua Bwana Yesu, uliniambia unajua mioyo ya watu wako wote Bwana Yesu Rabi, unawajua wana wa Bwana Yesu chini ya jua na wanaokuabudu katika roho na kweli, unawajua Bwana Yesu mfalme amani. Yesu wangu chini ya jua Baba yangu, ukawafikie Yesu wangu, vilio vya watu wako Yesu Kristo ukaweze kuzisikia, wajibu kila mmoja mmoja Rabi, vifungo vya nyumbani vikikatika, Yesu wangu ukiwa unafunika chini ya mabawa yako, ukiwabeba Bwana Yesu juu ya milima, Yesu wangu juu ya mapito na mapigo, Yesu wangu ukiwa unaondolea yote.
Asante kwa yote, asante Mtakatifu wa takatifu, katika jina la Yesu Kristo, uongoza yote Yesu wangu
Na Zako ni nguvu zako za kipekee Baba Yesu wangu, ukitenda makuu na ishara mbele ya macho yao Rabi, ukiwafungua Bwana Yesu na vifungo vyote, kesi zote Bwana Yesu ukitupilia mbali.
Baba yangu kwa Yesu wangu, ninakuona na masikio yako, ninaomba Yesu wangu Baba, Yesu wangu, Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo, ukaondoe Yesu wangu Baba, ukiwafungue Yesu wangu.
Yesu wangu, mfalme amani ule wa ajabu, ukifungua Bwana Yesu Rabi hata wafu Bwana Yesu ule wa ajabu, Bwana Yesu unganisha mifupa hata ghafla, ukiyosha kanza Baba yangu, ukiondoa roho ya wazimu na Bwana Yesu ukitawala Kristo, ni kwa ajili ya utukufu wako na ukuu wako Bwana Yesu.
Baba yangu, natamani nikapate nilipoingia, natamani Yesu wangu nikaone mambo ya kwako Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Niliona ukinifanyika katika jina la Yesu, nilimuona mfalme wa falme Yesu wangu Baba, ukiingia tena Yesu wangu katika yangu wafikia wote kesi Yesu wangu, saidia Yesu wangu Baba, Yesu wangu walikuwa daktari, Yesu wangu tatua yote kama walikuwa na matatizo Yesu wangu, Yesu wangu ukiwaondolea, kama walikuwa ni maroho Yesu wangu ya kudumu Yesu wangu Baba, Yesu wangu Baba, yeisha yote katika jina la Yesu Kristo.
Nizidi kukuona Baba, nizidi kuona makuu yako na maajabu yako machoni pangu Bwana Yesu, mtawala ulimwengu, mtawala Bwana Yesu, mfalme amani zaidi ya yote, ule juu ya vyote Bwana Yesu katawale zaidi na zaidi ndani ya maisha yao kila moja moja, yeyote yule anayekuja kwa ajili ya wanaye Bwana Yesu mfalme amani, wajaze na roho wako Baba, wabadili njia zao Bwana Yesu, zaidi ya yote Bwana Yesu wako Yesu Kristo wakujua wewe ni Mungu. Madhabahu ya Yesu Kristo haya Bwana Yesu ikaelekeze watu wako kwenye Bwana Yesu mfalme njia za haki, ni njia zako njia za usafi, ni njia zako njia za kiungu Baba.
Asante kwa yote kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu mfalme amani, na hata sasa shule zetu zote nazifunika na damu ya Yesu Kristo, barabara zote Bwana Yesu nazifunika na damu ya Yesu Kristo.
Nenda nenda nami Yesu. Baba yangu Mungu nakuabudu, nasema ni asante kwa muweza wa yote Yesu wangu, nikimbilie wapi nende wapi?
Hakuna Bwana Yesu mfalme mauti, hakuna Bwana Yesu mauti ya barabara.
Ni wewe Yesu wangu mmoja wetu.
Roho wako akatawale barabara zetu, Koroboi zima, Roho wako akatawale Kitengela zima, Roho wako akatawale Yesu wangu Nairobi nzima, ufalme Yesu ukatawale Baba.
Yesu wangu, asante kwa hekima yako, kwa utakatifu wako Yesu wangu. Nasema ni asante kwa yote. Nena nami Yesu, nena nami, jinsi upendavyo Yesu wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu wangu Mombasa yote ukatawale Bwana Yesu, Coast ukatawale Rabi, ukatawale Rift Valley yote Baba, ukatawale Bwana Yesu Nyanza region mfalme amani, ukatawale Western region Baba, ukatawale Bwana Yesu Eastern region, ukatawale Bwana Yesu North Eastern Baba, ukatawale Central yote Bwana Yesu, Roho wako akatawale Bwana Yesu, usiye na mbali Bwana Yesu, ukatawale Kenya taifa langu na mipaka yake Bwana Yesu, kivuli chake Bwana Yesu kikiwa juu ya Kenya Bwana Yesu, ukitawala madhabahuni Bwana Yesu taifa langu Baba.
Ongeza madhabahuni pako Baba yangu, ukiniongoza Yesu wangu, ukiniongeza Yesu wangu, Roho wako Yesu wangu akae juu yako. Natamani Yesu wangu kukuabudu Yesu wangu, natamani Bwana sifa yako katika jina la Yesu Kristo. Niende wapi nikimbilie wapi Yesu? Wewe muweza wa yote. Asante Baba yangu, asante kwa yote. Nena nami, nena nami jinsi upendavyo. Asante Baba katika jina
Bwana Yesu nasema ni asante, na Roho wako Bwana Yesu mwenye nguvu, Roho wako waja Bwana Yesu akatawale juu ya wana Baba, akatawale juu ya watu wako ule wajabu Bwana Yesu, ukatende makuu, ishara na miujiza zaidi kwa ajili ya watu wako Mfalme, anayefika madhabahuni pako, anayekuamini Bwana Yesu, ni kwa yeyote yule Baba uliniambia kuaminie Bwana Yesu ule wa ajabu, wafikie wote Bwana Yesu nyumbani kwao, wafikie wote watakaotajwa hapo Bwana Yesu, wagonjwa watakaotajwa hapo Bwana Yesu, madhabahu ikaachilie Roho wa Bwana Yesu uponyaji, Roho wako Bwana Yesu wa uhai akaingia ndani ya watu Bwana Yesu, migonjwa ikafunguke Baba yangu Yesu wangu, sehemu zao za siri zikapone Bwana Yesu, ukiondoa presha zote za kila aina Yesu Kristo, ukiondoa kisukari yote ya kila aina Yesu Kristo, ulemavu wote wa kila aina Bwana Yesu ndani ya mwili wa mwanadamu ukatoweke masaa na majira haya, ukatakate kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Asante kwa yote Baba yangu, Baba yako Yesu wangu, uliniita Yesu wangu kwa ajili ya kuja utakatifu wako Yesu wangu, nifundishe yote, ukinipa courage Yesu wangu kwa ajili ya kuintercede Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo, nikakuabudu Yesu wangu, nikakusifu jina lako Yesu, nikaliinua jina lako Yesu. Asante kwa yote Mtakatifu, chini ya jua niende wapi nikimbilie wapi? Nisaidie nani Yesu wangu? Nina haja yako kuabudu kwa ajili ya kweli. Asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ondelea watu wako Yesu wangu, angalia uimbaji Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, ukaponya visukari, Baba yangu ukiwaponya arthritis, ukiwaponya pressure, ukiwaponya nerves, ukiwaponya vidonda Yesu wangu, ukiwaponya Yesu wangu magonjwa ikitoka Yesu wangu, Yesu wangu kinachokita katika magonjwa Yesu wangu, magonjwa yoyote.
Wapane wanao Bwana Yesu wakushuhudie kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Bwana Yesu, Bwana Yesu, fungua watu wako, wafungue na roho ya mauti, wafungue na roho ya magonjwa, wafungue Bwana Yesu na laana za nyumbani, wafungue na chochote kilichokusudiwa kwa Bwana Yesu, kikafanyike mapombe kificho chako na chako Bwana Yesu kikauzingire Baba, na chako chako Bwana Yesu chema kikawe ndani yako amani na kushukuru na kuabudu hata zaidi.
Ondelea watu wako Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo. Waongoze wa yote Yesu wangu, ukimbilia wapi Yesu wangu? Baba yangu, ondelea watoto wangu mauti Yesu wangu, ukiondolea kwao mauti katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, nanyenyekea mbele zako, najishusha Yesu wangu, ukainuliwe. Ibada hizi zote ni zako Mfalme.
Waondolee mauti Yesu wangu Baba, uponyaji wako Yesu wangu Mfalme, na iachiliwe Yesu Kristo kwa kuongoza yote
Bwana Yesu, ukayatende yaliyo mema, ukayatende Kenya taifa langu, ukayatende Bwana Yesu Afrika, ukayatende ulimwengu kote na pembe zote za ulimwengu wa kutawala. Na inama chini ya nyayo zako na kujishusha.
katika jina Mtakatifu.
Jua Bwana Yesu ni yako utawala, mwezi wa utawala Bwana Yesu, anga zote wazitawala Kristo, madhabahu yako Yesu Kristo ya ajabu.
Yangu nakuabudu na kusema ni asante. Asante Mtakatifu wa utakatifu, chini ya jua Yesu wangu, Mtakatifu Yesu Baba, Mtakatifu wa takatifu, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu wangu nasema ni asante. Jikweze Bwana Yesu, jikweze hata zaidi. Huduma hii yako Bwana Yesu Rabi, nitumie kama chombo, nitumie jinsi upendavyo.
Baba yangu ukiwabariki gusa Yesu wangu Baba, asante kwa wote watoto wako, gusa Yesu wangu, gusa kwa uonekano yako Baba yangu, Yesu wangu nikuonekane kwa watoto wako Baba yangu, waokoe Mfalme, ukiwaonekania imbaji Yesu wangu, Baba yangu ukiwafadhili Yesu, Baba yangu heshima ya kwako Yesu wangu, katika jina la Yesu Kristo.
Ni kwa ajili Bwana Yesu ya wana wako, ni kwa ajili Bwana Yesu kupeleka injili yako, ni kwa ajili Bwana Yesu ya chombo chako, chombo chako tu Rabi. Wafikie watu wako Bwana Yesu, nena na watu wako, kimbilio langu Bwana Yesu, pitisha ujumbe wako kwa watu wako Rabi. Ni kwa ajili wewe umejawa na nguvu nyingi, wewe ndiwe Mungu Bwana Yesu Rabi, haufananishwi wala Bwana Yesu huwezi ukalinganishwa na chochote.
Tumaini yako Yesu wangu ukiwabariki katika jina la Yesu Kristo.
Na inama chini ya nyayo zako najishusha Bwana Yesu, ili wewe ukaweze kuabudiwa.
Muweza wa yote ubariki. Asante kwa yote Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Nguvu zako Bwana Yesu za ajabu zikamimинike Bwana Yesu kwenye madhabahu haya Rabi, ukiwa unatawala, ukiwa unawaleta Bwana Yesu wagonjwa wakipona, Yesu Kristo akiwapa ushuhuda kwenye madhabahu yako haya.
Endelea kukuhubiri katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu yote wewe unaweza yote, unaweza yote, Mtakatifu wa utakatifu, gusa Yesu kwa jina la Yesu Kristo
Uwanja wote ni wako, nguvu zako zikazidi kuenea. Dhahabu yako, dhahabu ya ulimwengu, Na kila shida ya ulimwengu kote. Bwana Yesu, watoto wote hawa nguvu zako zikawajae, Roho wako wa uhai akawajae. Bwana Yesu, zaidi ya yote wabadili Bwana Yesu nyota nzuri, Bwana Yesu chini ya jua, ili ulimwengu ukapone na ukabadilishwe na Kristo. Yesu wako na heshima na asante. Jitwalie utukufu na sifa zote zikakurudie. Huduma hii Bwana Yesu ni yako. Bwana Yesu, ratiba yote ni yako iliyo mbele yangu. Bwana Yesu, nisiwe mimi ukawe. Yesu Kristo, peleka injili yako jinsi upendavyo. Bwana Yesu, huduma hii ni yako, mwenye nguvu zote, ukahubirie injili yako. Bwana Yesu, ukawaonje watu wako zaidi ya yote. Bwana Yesu, mfalme wa amani, Yesu Kristo, ukawape damu yako mwenyewe na mwili wako, waonjeshe nguvu zako zidi ghafla, waadhirisha mauti kupitia kwa damu ya mfalme wako. Bwana Yesu uliye mtakatifu, ondoa roho yetu isiyo Mungu, ondoa roho chafu. Bwana Yesu, wapishe maono mazuri. Bwana Yesu, funika na kivuli chako cha uhai kupitia kwa damu ya mfalme wako katika jina la Yesu Kristo. Yesu, waonyeshe matunda ya mti huu, mti wa uhai, mti tawala chini ya jua. Bwana Yesu, waonje waone uzuri wake na matunda yake na utamu wa matunda yake. Bwana Yesu, nakushukuru na kuabudu hata zaidi yote. Bwana Yesu, nakuinua, nisiwe mimi, ukawe ndani yangu. Yesu Kristo, hata kwa sekunde, kwa nukta hata moja nisiwe, ukawe. Baba yangu nainama na kujishusha, ukainuliwe na ukaabudiwe. Sifa na utukufu zote zikurudie Kristo, katika jina la Yesu Kristo.